Bila shaka ujambo mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana kuhusiana na maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania ndiyo ambayo tunayazungumzia. Tukizungumzia maadili tunazungumzia heshima, hekima, adabu, uwajibikaji pia ni maadili. Kama uwajibiki popote pale ulipo ama mahali pako pa kazi, unakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Wajibika basi. Karibu sana, tuendelee kupitisha kwa yale ambayo tunakuwa tumekuandalia siku ya leo. Kama kawaida, nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi. Karibu sana mama.
Asante Mary.
Utokako?
Ah, kwema kabisa.
Kwema?
Eh, tunapambana tu.
Haya, tunapambana, mapambano yanaendelea tunasema.
Mm. Eh, anaendelea.
Haya, mimi naitwa Mary binti wa Yuda na kukaribisha sana tuwe sote mpaka tamati. Mada yetu ambayo tunaizungumzia leo inasema nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Unafahamu jambo likifanyika kinyume na maadili, nani anapaswa kuwajibika? Ni mimi, ni wewe ama ni Mama Mtasiwa hapa? Basi tunakwenda kufahamu. Mama, nani anatakiwa kuwajibika?
Mm.
Yani kwa nini awajibike?
Kwanza tumefikia mahali kila mmoja anajiegesha, kila mmoja anajikwepesha maadili maadili, lakini kila mmoja anasukumia taasisi nyingine au kikundi kingine au wazazi, kutegemeana na level ya ule kuto kuwa na maadili kuko kiwango gani.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kama ni kwenye kazi, ni kwenye serikali au ni kwenye nini.
Mm.
Lakini humshiki hivi mtu kwamba wewe ndio unayewajibishwa kuhusu mmomonyoko wa maadili nchi hii. Bado hatujapata yani kitu tangible, nani tu tumkamate na nini eh? Niliwahi kuambiwa kwamba kuna nchi moja huko nje, sio Tanzania huku, kwamba hiyo nani ni wizara maadili ni wizara kabisa inashughulika na maadili
Mm. Okay. Oh, inajitegemea.
inajitegemea na inaheshimiwa, iwe ya juu, iwe ya kati, iwe ya chini.
Ah. Mm.
Wakikamata kitovu, chanzo ni hiki cha huu mmomonyoko, moja kwa moja ni dawa moja kwa moja, kama ni kufunga kitu au nini, wamefunga sana hiyo nchi, wanakunywa watu, lakini kuna vilevi ambavyo ukikamatwa tu unauza au umekunywa, moja kwa moja unafungwa.
Mm. Okay. Unawajibishwa yani.
Sasa hiyo nchi unaambiwa ukienda, yani watu watulivu, watu watulivu, ukienda na makeke yani wanakushangaa.
Ingekuwaje kama kwetu ingekuwepo wizara namna hiyo?
Yani tungefurahi sana, tungefurahi sana. Labda sasa ile nani awajibike, labda wale ingekuwepo sasa wenyewe waliokuwepo kwenye hiyo wizara au idara au sijui kitu au tume hiyo, wanawajibika, watawakamata.
Mm.
Kama kiwanda fulani kifungwe, kitafungwa.
Mm.
Mbona visababishi vipo na vinazalishwa humu humu nchini vinaonekana.
Mm.
Kama ni mashamba ya bangi hayo yanakamatwa, yanavunwa, wanafungwa, yanachoma moto, lakini nyingine bado zinapandwa, zinaota maporini.
Yanachomwa moto. Lakini mama, sio wanachomaga sana moto.
Hivyo unajua kama nchi kwa mfano ukitembea Mary, hutaamini kuna sehemu nyingine ni porini, ni mbali au ni mlimani, lakini utakuta kule inakuwa kama bustani ya nini ile bustani ya bustani ile ya enzi zile za Yesu kule mlimani kule, bustani ya nini sijui ile mlimani kule Yesu alivyokuwa amekaa kule afa akapaa.
Na ndio huko ya mchicha. Eden. Gethsemane. We. Ndio
Unaona, unashangaa jamani, huku nako ni Iringa, huku nako ni Morogoro.
kuna watu
Mashamba mimea hujawahi kuiona, ndio mingine ndio hayo hayo maulevi, mabangi, mengine labda hata jina we hujui, lakini wenyewe watumiaji wanayafata huko na wanasupply.
we unaona kama majani tu yamejiotea, kumbe ni mashamba ya watu.
Na yale mashamba yanatunzwa, yana watu na watu wanatoka nayo mpaka nje, wanavuka kwenye mipaka, wanapeleka mpaka nje. Yaani hali ni mbaya. Kwa hiyo sasa wakuwajibishwa moja kwa moja, hata kama ikiundwa hiyo tume, watawajibika Kukamata?
Mm. Mm.
Maana mpaka sasa hivi ukifanya kitu fulani, mahakama bwana ndo alituangusha swala hilo. Ukinini, polisi ndo wanaotuangusha. Ukifanyaje, wizara ya elimu au wizara ya nani, sayansi na teknolojia, huko kwenye mavyuo huko ndo watu wanakoharibika, huko ndiko kunatokea nini, shule za msingi huko nayo wizara hizo haziwajibiki. Sasa nani ambaye awajibishwe?
Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya. Kama ndio kwanza unaungana nasi, mada yetu ya leo inasema nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili, ama nani anatakiwa kuwajibika moja kwa moja kuhusu maadili kunapotokea changamoto ya mmomonyoko wa maadili, nani anapaswa kulaumiwa, si ndio? Nani anawajibika? Nambari zetu za ujumbe zinapita hapo chini ya runinga yako, tafadhali usipige. Unaweza ukatuma maoni yako na tukayasoma na kuyafanyia kazi. Unafikiri nani anawajibika moja kwa moja katika swala zima la maadili? Kama mapambano tunaendelea kushuhudia, mapambano yanaendelea kila kukicha, lakini kwa nini basi tunakwama wapi?
Tunakwama pale kutegeana. Mimi naongea kwa nchi yetu ya Tanzania. Yaani hata Mungu hapendi watu wanaolalamika kupita kiasi.
Okay.
Sisi walalamishi, maneno mengi, watoaji hukumu wazuri. Yaani ni tabia ambayo ni karibuni nchi yote. Lakini unaambiwa haya Mary, sasa wewe Mary tufanyie 1 2 3 hapa, ukifunga hapa, ukifunga hivi screw hizi, chain nzima itarekebishika.
Okay.
Vinini hivi vipombe sijui vinini hivi hivi viteketezwe, kifungwe hicho kiwanda. Sasa unajua kabisa hiki ndio chanzo cha bodaboda kwa mfano, vitu vinauzwa bei rahisi, vitu kama hivyo wanatumia, wanaumia, wanafanyeje, tufanyeje? Sasa wewe mwenyewe, wewe unayehusika vile kule kufungwe kunafungwa. Ndio hii inayosema mahodari sana kulalamika na kuhukumu, jamani jamani, viroba sijui viroba sijui vinini vikiki vinaitwa vinini sijui vile. Siku ile mlinitajia jamani.
Wapi?
Mlinitajia bwana. Vile watu wanakunywa mchana kweupe.
Vinaitwaje? Mimi nimesahau bwana.
Vya 1000 moja Vya 500 500.
Mimi nimesahau. Mimi nimesahau.
Vinaitwa vinini?
Eti wa mchongo. Simon. Mama anauliza vinaitwa vinini? Vinini?
Sungura. Visungura. Watu wanavijua nchi nzima visungura. Vinatengenezwa wapi visungura? Na kama vinaletwa huku, kwa nini visizuiliwe huko? Wasipokula visungura watakufa. Kama ingekuwa unga maharage au mchele au nini afadhali. Sasa visungura wasipokunywa watakufa. Na vitazidi tu kuongezeka kwa sababu hawa watu wanazidi kupata uwezo, wanakupanua viwanda.
Haya. Watu wanazidi kupata uwezo, wanatanua viwanda, lakini wanalipa kodi mpaka kiwanda kipo, ina maana kimefuata taratibu zote.
Leseni wanalipa, kodi wanalipa nyingi tu.
Kwa hiyo hapo tunasemaje mama?
Hatuna ujasiri.
Umefuata taratibu zote zinazotakiwa.
Wamefuata taratibu, labda tunawaona kwamba wamelipa pato la serikali. For what purpose?
Shida iko
Pato la serikali ili ije iweje? Ili limsaidie nani? Hizo barabara aje atembee nani? Au hospitali hizo zije ziwe zinamtibu nani? Yaani ni contradiction. Tunakwenda tunarefuka, nyoka anarefuka anajingata mkia. Ndo sisi. Na mimi pamoja nikiwemo.
Nyoka anarefuka
anajingata mkia.
Maneno mazito hayo.
Maki amesahau hata kama mkia wake.
Haya mtazamaji, mimi kwa wakati huu twende tukapumzike kwanza kidogo. Tukirejea tutaendelea zaidi. Nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi. Tunazungumzia maadili na leo tunaangalia nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili. Nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Je, ni mimi?
Ama ni wewe au mama yetu hapa, Mama Anita Mtasiwa Kiwele? Endelea kutufuatilia mtazamaji, pia kupitia akaunti yetu ya YouTube Tumaini_TV, lakini pia usisahau kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu ya ujumbe ambayo inapita chini ya runinga yako, ni 0742 773 444. Tunakwenda mapumziko, tutarejea.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, nimerejea tena, unatazama Tumaini Jipya. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Nambari yetu ya ujumbe ni 0742773444. Tafadhali usipige, tuma ujumbe nasi tutaupokea na kufanyia kazi. Unatazama Tumaini Jipya, kipindi hewani, karibu sana. Mada yetu ya leo, nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Lengo letu lilikuwa ni moja tu, kuweka maadili yetu katika hali sawa kabisa, ama hali njema ama bora, lakini mwisho wa siku ikiwezekana tuifanye dunia yetu kuwa paradiso, si ndio mama? Inawezekana?
Inawezekana.
Haya, ni Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, akiendelea kutukumbusha ama kutujuza mengi kuhusiana na maadili yetu, namna gani tunatakiwa kuenenda, namna gani tunatakiwa kuishi. Sasa mama, tumetazama hapo nani anatakiwa kuwajibika, umetuelezea vema kabisa. Tukiingia katika upande wa familia zetu, katika familia nani anatakiwa kuwajibika moja kwa moja kuhusu maadili?
Nakwambia Mary, naongea tena na tena, kule kwenye familia yale unayoyaona, yale unayoyaona, kiwango cha familia, wanaozizunguka familia. Hamna familia ambayo inaendesha mambo yake ya kiovyo ovyo, haina ukoo. Na watu wanajitahidi sana kusemwa, huyu atasema na mjomba, huyu atasema na shangazi na babu, kwenye kanisa huko, that level. Nadhani wanawajibika, wamejitahidi. Mimi niko huku juu kwa juu kama mkungu wa ndizi. Mimi niko huku juu kwenye vile visababishi na nitavipanga visababishi kwa ngazi yake, lakini kisababishi kikubwa kinachoharibu maadili kinachukua kama 70% ya uharibifu wa maadili, mpaka kuharibu ndoa, mpaka kuvunja ndoa, mpaka kuharibu afya, vifo, maajali na nini, ulevi na vilevi. Hii nitaendelea kuomba, nitaendelea kusali, nitaendelea kuomba Mungu, nitaendelea kuishauri serikali. Vile visababishi vinaonekana, vinajulikana. Hatuhitaji mapato ya namna hiyo. Bora tusiwe na mabarabara, bora tusiwe na nini.
Sasa tusiwe na barabara tutapita wapi mama? Tusiwe na barabara tutapita wapi?
Zamani watu walikuwa wanapita wapi? Leo hii kuna barabara mpaka za juu. Tulikuwa tunapita juu, mbona hapo tulikuwa tunaenda na tunawahi ndege tunaondoka.
Na Iringa mnafika.
Na Iringa tunafika. Turudi tu kule kule. Kutembea, unatembea toka mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji kwenda shuleni asubuhi na kurudi.
Sasa mama, ukiturudisha kule kule unakuwa umerudisha nyuma maendeleo.
Sasa unajua maendeleo, sifa ya maendeleo ni nini? Maendeleo ni maendeleo yanatupeleka paradiso au yanatupeleka jehanamu? Mimi yani ombi langu katika hili Kuwajibika. Uwajibishaji wa kwanza, natoa pendekezo 70% vilevi na ulevi, funga. Zamani mimi kuna sehemu tunajitahidi, kuna sehemu tunajitahidi.
Wapi huko?
Kwa mfano hizo baa na nini zilivyokuwa zinapiga mamiziki
mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Siku hizi mpaka saa 6 hivi angalau watu mnalala. Angalau hata huku Tabata angalau. Kunaanza kutulia tulia. Kwa hiyo kama hilo limewezekana, make mimi nilikuwa naona kama haiwezekani, kumbe kama hilo limewezekana, basi turudi takule, tufunge hivyo viwanda, kama ni vinaingia viteketezwe. Yaani hiyo ni kama madawa ya kulevya kama nini. Labda chakula na lishe wasimame kidete.
Taasisi ya chakula na lishe.
Wawajibike, wasisukumie kwamba polisi kule au nani au wazazi au nani. No, it's no longer level hiyo ya wazazi. Mtu anatoka anaenda huko, ana hela yake, ana mapato yake, ana usafiri wake, utamfanya nini? Zingekuwa data zinatolewa, ndio maana nilisema taarifa hazitolewi vizuri. Zingekuwa taarifa zinatolewa vizuri, matangazo kwenye magazeti nini, kwamba vifo kadhaa ni kwa sababu ya hiki, ajali kadhaa ni kwa sababu ya hiki, magonjwa ya moyo, ya figo, ya nini ni kwa sababu ya hiki. Na tukishaelezana kwa sababu ya hiki, kiko wapi? Tukifanyeje? Funga. Sisemei kwa wivu kwamba kwa nini watu wasipate vipato au nini. Kama kupata washapata vya kutosha, wabadili biashara.
Lakini pia vikifungwa mama, kuna watu wanakosa ajira kiwandani.
Ndio nasema wabadilishe biashara. Watu wana njaa sana humu. Vipiko hata take away. Mimi nasifu sana wanaotembeza vitololi vya ice cream vya nini. Viweko vitololi basi vya nani? Vya mayai mchemsho, mihogo mchemsho, magimbi, uji,
magimbi, viazi.
Kwamba huku Bakhresa ice cream, huku Meriuda vitafunwa.
Amina.
Amina. Pokea.
Nimepokea mama, nimepokea. Haya, hapo ni katika familia. Kwa hiyo hakuna ambaye anatakiwa kuwajibika moja kwa moja hapo ndani ya familia.
Hawataki.
Kwa nini hawataki?
Sisi tumetoka kwenye familia. Ukishaona pale kwenye familia hiki kitu akiishi, unajua kinakotoka. Panda, jitoeni, jitokezeni, jitokezeni kwenye vyombo vya siasa, jitokezeni kwenye mikutano ya hadhara, jitokezeni kwenye uongozi wa serikali za mitaa, mpaka mfike kwenye mauongozi huko, kwenye maamuzi huko huko kiumane.
Kiumane. Haya, katika jamii tunafanyaje sasa? Tuna viongozi wale wa serikali za mtaa, tuna makatibu kata.
Sasa uweze amini, mi hao nawapa big up sana. Sana.
Kwa nini big up?
Yaani huwezi kuamini jinsi wale serikali ya mtaa wangekuwa na utaalamu zaidi, ile attitude yao walionayo na ile ari ya kushughulikia mambo haya ya matatizo ya maadili na nini na ufuatiliaji. Wale wangekuwa wanapewa mandate kubwa zaidi, tungefika mbali. Na wale wangekuwa wanawekewa vikao kuongelea tu kwamba leo tunataka serikali za mitaa wajumbe wote tukutane Karimjee, wangewaambia kitu na serikali ingetoka. Unajua kwa nini Mary? Kwa sababu wale ndio wahanga, waathirika, wanaona vile vijiwe vya mateja, wanaona watu wanavyoiba vitu, yani vurugu zile, yale madhara yote ndio wanayaona sasa.
Nini kifanyike sasa kwa upande wa watumishi wa serikali za mitaa huko katika ngazi zetu za mitaa?
Wale watumishi wa serikali za mitaa kwa kweli nawapa hongera sana. Wanajitahidi na nini, ila wakati mwingine unaweza ukafanya informal meeting, Ile nayo bureaucracy ile, urasimu ile, kikitoka hapa kiende hapa, kikitoka hapa kiende hapa, kikija kurudi huku miaka 3 imeisha, kimeshamaliza watu wangapi? Siku nyingine ni kuita hao wa mitaa wa nini, madiwani, sijui tarafa kitu gani huko Karimjee, wakae huko, hata wakae chini wawasikilize, mnapendekeza nini jamani, madhara huko yakoje? Watawaambia, na wengine wanaweza kaangua hata msiba pale wakalia. Wale wanaona wana data kamili, sio zile data za kukaa ofisini unangoja kuletewa figures hivi kwenye kompyuta.
Bila kuhisia, yes.
Wale wanaona kabisa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, angalia huku kuna ngumi, huku kuna nini, huyu hivi.
Ni maisha ambayo wanayaishi kila siku mahali walipo.
Wanayaishi kila siku, wanayaona, wanaumia na wanajitahidi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana nguvu sana, na wengi wanajitahidi kuwa mavoko, yani voko, yani wanaongea, wanakemea.
Haya, hongera kwenu watendaji wa serikali za mitaa, kata huko, hata vijiji.
Watu nani sijui wa kitongoji sijui. Ukienda huko shambani huko
Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji.
Anapigiwa simu yuko shambani, utakuta anajibu nakuja sasa hivi, anakuja na jembe lake mwenyewe. Unaweza hata usiamini. Sasa hayo madini atakayotoa kichwani huamini na utakavyomuona.
Okay.
Unajua watu wako serious na wanapenda wenzao, wanaipenda nchi yao yani.
Haya. Haya mtazamaji, mimi nafika tamati hapa na Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Shukrani sana kwa kutupa muda wako, asante kwa kuichagua Tumaini Jipya. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuhakikishe maadili yetu yanakuwa sawa kabisa ama bora. Tuyaenende yale ambayo tunapaswa sisi kuyaenenda kama Watanzania. Mada yetu ambayo tumekuwa tukizungumzia leo ni nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Nani anawajibika moja kwa moja kuhusu maadili? Kuna wale ambao hawawajibiki mama, nini kifanyike sasa
Utawafanya nini? Unajua hawawajibiki na wanajua kabisa hamna wa kuwawajibisha
kwamba wajibike? Okay.
kwa kuto kuwajibika kwao. Moja, hawawajibiki kwa sababu wanajua hakuna kuwajibishwa, alafu hawawajibiki wakiwa na kisingizio kwamba sihusiki mimi, anahusika yule, anahusika idara fulani, inahusika huko.
Mm.
Ndo shida kubwa, hatuna focus kwamba nani hasa anahusika, amepewa meno kiasi gani, ataweza kuwajibika akafanya. Kama kitu kinatakiwa kufungwa kifungwe, kama kivunjwe kivunjwe.
Mm. Mm. Haya, shukrani sana kwa mpiga picha Simon Peter. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, mama yangu.
Anita Mtasiwa Kiwele.
Haya, asante sana. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukutane tena. Asante na Mungu akubariki.